Ni katika hafla ya kuadhimisha siku ya wanajeshi nchini, hafla ambayo iliandaliwa katika kaunti ya Laikipia. Wanajeshi kutoka vitengo vyote wakionyesha uweledi wao katika kazi hii moja baada ya mwingine. Hapa wanajeshi wakidhihirisha uwezo wao wa kutua kwa utaratibu kutoka angani.
Ambaye ameweza kubaki pale nyuma kuangalia.
Wengine hasa wale wanajeshi wa hewa wakidhihirisha uwezo wao na zana zao wanazotumia wanapoelekea vitani wakitumia ndege hizi za aina tofauti.
Mwendo wa kasi na kuweza kuzirejesha zikiwa salama.
Rais William Ruto na aliyeandamana na naibu wake Rigathi Gachagua amewahongera wanajeshi wote kwa kazi nzuri wanayoifanya ya kulinda taifa letu na mipaka yetu. Rais akiahidi kuendelea kushirikiana nao, ari ikiwa kutimiza ajenda yao kama wanajeshi.
The broader national purposes of our public service, insofar as they apply to defense forces, should find robust expression in the work that our gallant men and women in uniform undertake.
Rais aidha amesisitiza kuwa Kenya itaendelea kuchangia katika sekta ya usalama duniani. Hapa akisisitiza kuwa uwepo wao wa kuchangia katika kuimarisha usalama katika taifa la Somalia ni ishara tosha ya kushirikiana na mataifa mengine duniani.
The global community, our stand on the war on terror speaks for itself. For this reason, KDF is in Somalia, having been invited among other nations to support the United Nations and the Africa Union Transition Mission in Somalia, formerly AMISOM.
Kando na hayo, mkuu wa majeshi Daktari Robert Kibochi amesema wataendelea kutii na kuitumikia Kenya chini ya Rais William Ruto kama amiri jeshi mkuu. Kibochi pia akiwashukuru wote kwa kujitolea kwao na familia zao kwa kuwapa ruhusa ya kuitumikia taifa la Kenya.
In this regard, permit me, Your Excellency, on behalf of the entire Kenya Defence Forces family, to congratulate Your Excellency on becoming the fifth President of the Republic of Kenya and the Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces. We commit to serve under your command with dedication and fidelity in the fulfillment of the KDF constitutional mandates of defense and protection of Kenya's territorial integrity and sovereignty.
Kibochi aidha akiwaahidi kuwa wataendelea kulinda taifa letu kutokana na maadui hususan wale ambao ni wa Al-Shabaab.